Karibu tena katika chaneli yetu ya Information Technology Swahili. Kama bado hujasubscribe au ndo mara yako ya kwanza unakutana na chaneli hii, hakikisha kuwa umesubscribe ili twende pamoja katika video hii. Siku ya leo naenda kukuelekeza kwamba watu wengi wanapenda kutumia simu zao kupost, yani content creator wengi wa YouTube wanatumia simu zao kuposti kazi zao. Sasa katika kuposti kazi zao, kazi zao zinakuwa haziwezi kwenda mbali sana, haziwezi kutazamwa na watu wengi zaidi kwa sababu hii hapa mojawapo. Kwa sababu yenye naenda kukuelekeza leo, sio kwamba hii ni sababu ambayo inasababisha video za watu wengi zisiweze kwenda mbali sana. Kama unaposti video yako YouTube, hakikisha kuwa au kama unaposti kwa kutumia simu yako, hakikisha kuwa unaingia katika application ya Chrome kwenye simu yako. Kama hauna, unaweza ukaingia Play Store ukaidownload. Ukisha download utainstall. After install unaweza sasa ukaingiza nani account yako ya Google kwenye Chrome. Baada ya hapo ndo utafanya hizi hatua. Utaingia katika Chrome kama hivi, utaenda sehemu ya search hapa juu, kwenye search utaandika YouTube dashboard. YouTube dashboard. Ukishaandika YouTube dashboard utaiona hapo, inaweza ikaja hapo chini, utaklik hapo YouTube dashboard. Ukisha click utaenda hii hapa ya kwanza kabisa imeandikwa YouTube dashboard, utaklik hapo. Baada ya hapo utaisubiria ifunguke. Ikifunguka utaona itakuletea channel yako ya YouTube yenye unaitumia. Kwa mfano mimi hapa imekuja hii hapa channel. Okay. Baada ya hapo unaweza ukazoom au ukarotate nani screen yako, simu yako ukirotate kwa ulalo unaweza ukaiweka ili uone vizuri, au unaweza ukazoom tu kama kawaida. Baada ya hapo kuna kimshale hapa juu cha kupostia hiki cha kuupload. Unaweza ukagusa hapo ili kuupload kazi yako. Unaona? Ukishagusa hapo utaona imekupeleka moja kwa moja kwenye folder, yani kwenye faili zako ambako umezihifadhi. Hapo juu kuna image, kuna audio, kuna video, document. Ni wewe sasa unaweza ukawa unahitaji uupload nini sasa. Okay, let's say mimi nataka ni upload video fupi, unaona, naweza nikaja hapo nika click media. After hapo nitaitafuta ile video, kama nimeiandika jina naweza tu ka search hapo juu, lakini kwa kuwa sijaiandika mimi nita click hapa video. Kisha click utaona imefunguka. Kwa hizi ni feature ambazo huwezi kuziona endapo kuwa ulitumia ile plus kwenye kuposti. Kule utakutana tu na sehemu ya kujaza title na description tu, lakini ukitumia hiyo utaona kwamba video yako kuna sehemu unaweza ukachagua age, kuna vitu vingi sana. Kuna video element kama hapo juu kuna checks. Ikisha upload na kuna sehemu inapita ili kucheck, ambayo hiyo sehemu inaonyesha kama kuna copyright yoyote ile ya video yako, kama kazi yako, yani kama kuna copyright kwenye checks hapo inakuletea kwamba hii video ni copyright imetoka sehemu gani na ni mmiliki wake nani, kila kitu inakuletea hapo. Kwa ni vizuri kutumia hii njia huku kwenye dashboard kwenye Chrome, ni njia nzuri sana kuliko kutumia kule kwenye plus, maana ukitumia kule hata kama kuna copyright labda ya muziki huwezi kujua, unajikuta tu umeshapigwa tayari copyright. Kama umeelewa nilichokielekeza hapa, hakikisha umesubscribe. After subscribe unaweza ukalike, ukashare. Ni hivyo, tukutane katika video nyingine.